Nitalijibu japo sio kwa direct sana, lakini maana hii kampeni maana kumfikia kila mtu. Kwa hiyo ina maana kila mtu itamfikia, na wakati niko pale nilipotazama, nilielekeza chombo ama vyombo vyangu vya Wasafi kuhakikisha kwamba hii kampeni inafika kwa watu kwelikweli, kwa sababu haijakaa tu kibiashara, lakini imekaa katika kuhamasisha watu kimaendeleo. So nilitoa maelekezo, niko pale pale nikasema hakikisha kila siku watu wanaiona. So na mimi naitoishia tu hapa, itafika mpaka katika platform tofauti tofauti. Though mabosi zangu ndio wenye kulisema hilo vizuri zaidi. Kwanza ni heshima kubwa kushiriki katika kampeni ambayo ina motivate Watanzania kuamini katika ndoto zao, kuamini kwenye wanachokifanya, na naamini kabisa kampeni hii licha tu ya kwamba sisi kama Serengeti tunauza hizi bidhaa, lakini zitaenda kubadilisha maisha ya watu. Na nikiwa kama balozi, ndio vitu vya msingi na vya muhimu sana. Na makampuni ambayo nashirikiana nayo najaribu kuambia kwamba itakuwa ni fedheha kwangu mimi kushiriki kwenye jambo ambalo halina faida au tija kimaisha pia kwa watu ambao wanisupport. So nashukuru na heshimu sana Serengeti, wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sio tu wanafanya biashara kutengeneza fedha, lakini wanawafikiria Watanzania, wanafanya vitu ambavyo in one way or another vinabadilisha maisha, kuwagusa maisha ya Tanzania. Leo hii unaweza kuona kampeni hiyo kama kitu cha kawaida, lakini kupitia hiyo kampeni itaenda kwa motivate watu ambao walikata tamaa apige hatua. Tazama hapa walikuwa wanazungumza mambo mengi makubwa mle ndani. Watu waliokaa hapa ni watu ambao wana historia kubwa sana ambazo pengine wangeweza kukata tamaa wasingekuwa hapa. Tuko na Mwana FA hapa kwa ajili ya kisanaa, lakini mheshimiwa naibu waziri wa sanaa, tamaduni, michezo, lakini ameanzia kwenye sanaa, na kabla sanaa alikuwa ni mwanadamu wa kawaida tu, mwananchi tu wa kawaida, kufanya shughuli zake, anasoma, akapenda muziki, akaanza kufanya muziki taratibu taratibu, lakini alikuwa na imagination zake, alikuwa na ndoto zake, akazishughulikia. Leo hii amekuwa sio tu mwanamuziki, lakini ndio mtu ambaye tunamtegemea katika kutuwakilishia malalamiko yetu au kututengenezea njia nzuri ya sanaa, michezo na kadhalika. Sasa kupitia yeye tunaweza kujifunza vitu vingi na kuona kumbe vitu vinawezekana. Kwa kampeni kama ile tuna launch na bahati ya watu ambao tumebahatika kuwa nao hapa, naamini kabisa naenda kuwatia moyo watu na kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Just be positive, light your imagination, fanya kazi kwa bidii, mheshimu kila mtu, kwa sababu naamini sana katika heshima, kwenye kuheshimu unachokifanya, kuheshimu watu. Hauwezi kujua kesho na kesho kutwa nani atakushika wapi. Sasa nawapongeza Serengeti and I'm so excited na hii kampeni kwa sababu naamini kabisa inaenda kubadilisha maisha.